Naam. Naam.
Umeona ya kina Mwinyi Zahera, umeona ya kina Nabi, umeona sare za Cedric Kaze, Mirudi Hamdi, umeona Sidi Ramovic ukiwa hapa hapa Kipengani.
Naam. Mirud. Naam. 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 Naam.
Lakini uzuri
Bwana,
Sasa nimeona sare moja ya
we ndo mtu pekee wa Kipenga ambaye umewahi kushabikia Simba na Yanga.
na hakuna mwingine. Na kama yupo sio kushabikia tu, yaani kukubalika.
hakuna mwingine kukubalika.
Na niko
Sio kubalika, leo tunakupamba leo.
Naam.
Kuhudumu.
Kwa hiyo Yanga nako anahudumu. Nabii Meja, wewe ni miongoni mwa watu ambao upo tofauti na watu wanaopaza sauti kwenye eneo la kocha.
Naam. Yes.
Jana uwanjani pale limeimbwa hatumtaki, na hiyo wakati naimbwa watu wameligeukia jukwaa kuu.
Ndio.
Kuna msemaji, kuna rais wa klabu pale. Jana ulisema hujamuona mwana Yanga ambaye analalamika kuhusiana na kocha.
Naam.
Jana umeona shughuli ile, na jana mmetoka suluhu 0-0.
Ndio.
Kwa matokeo ya jana, wanaomlaumu kocha upo nao?
Hapana.
Samahani kidogo.
Ngoja ajibu kwanza.
Hiyo nenda nayo tu, afu na hiyo nataka kuchomeka. Kwa mara ya kwanza nimeona Meja analia jana.
Haiwezekani.
Kalia jana na mbona kwenye mitandao yote?
Hata status yake niliona ilikuwa umeiandika Wewe unaamini kocha sio tatizo?
Uliona analia eh?
Sio tatizo. Kwa sababu gani? Tunabidi wakati mwingine, ujue nina mpango wa kufungua darasa kufundisha watu football. Na itakuwa live kwenye TikTok na mitandao mingine. Kuwafundisha kanuni zile, sheria 17 za mpira, yani mashabiki, kwa sababu mashabiki wana shida sana katika football. Matokeo, na ndio maana jana wakati nazungumza kwanza kuna neno niliweka, nikasemaje, mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana. Japokuwa sisi Yanga tuna nafasi kubwa na tulikuwa tunacheza na underdog, lakini nilitumia hilo neno na Wasala akaniambia mbona kama una wasiwasi. Yaani haijaandikwa sehemu yoyote, hakuna kanuni yoyote kwamba timu ya Yanga inapocheza lazima ishinde. Yaani watu wanapoenda uwanjani wanaenda na matokeo. Kilichotokea jana sio tatizo la wachezaji, sio tatizo la kocha, wala sio tatizo la uongozi wa Yanga. Ni matokeo ya mpira yameamua vile, kwa sababu kama sisi Yanga tumefanya kila kitu. Yaani kila unachokijua wewe mpaka mpira unagonga kwenye mwamba. Uwezi kuniambia Edmund John alikuwa anapiga pale ili agonge mwamba. Yaani mpira umeamua vile. Kuna wakati sio hapa tu, hata uko abroad. Umeelewa? Yaani matokeo ya mpira huwa yanakuwa hivyo. Yaani unaweza ukaona kikosi bora, una kila kitu, lakini matokeo ndio yalivyo. Yaani kufungwa, kushinda na kutoa sare. Kwa hiyo tatizo la kocha mpaka sasa hivi, labda kama wewe wakati wanapiga wanapaza sauti wale, kuna sababu ambayo uliwasikia, unipe mimi leo, alafu niambie na sababu hii ili tuweze kumtem kocha kama ana shida. Wewe hapo.
Kilichotokea jana pale Mbeya umekuwa ni mwendelezo wa mashabiki kulalamika kwamba hii sio Yanga yao, na wakiwa wanafanya mfanano wa Yanga ya msimu uliopita au misimu hii minne iliyopita ambao mmepata mafanikio.
Naam.
Na eneo ambalo linazungumzwa kwamba sio Yanga yao, wanaona timu haichezi tena football ile ya kuenjoy. Jana tulikutana mfano alikama mechi ya Pamba isema kipindi cha kwanza ilikuwa mpapatu mpapatu
Timu haija kucheza vizuri, papato pato. Na aligusia akasema Diarra amegusa mpira kuliko mchezaji mwingine yoyote.
kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mashabiki wanaona mbona hatupo kama msimu uliopita, na inawezekana wao wanaamini sio kwamba tuna wachezaji wabaya, ndo wanaamini labda kocha ndo amekuja amebadilisha. Hicho ndicho kilichopo ukijaribu kusikiliza.
Okay, yani wanachokiangalia nini kwa mfano? Ukiangalia yes.
Labda mfano tukuulize swali wewe Meja. Yanga hii ambayo Yanga amecheza michezo mingapi ya kimashindano?
Ya ligi kimashindano.
Ya kimataifa miwili, ligi miwili.
Kimashindano ana ligi miwili ya
Naam.
Tukichukua ngao ya jamii tufanye mitano.
na ngao ya jamii mitano.
Naam.
Mechi za kimashindano, mechi tano. Kwenye mechi tano ambazo umeiona Young Africans inacheza msimu huu, labda ukirudi na Yanga yako ambayo umeiona msimu mzima, kuna utofauti kwenye eneo zima la performance, namna ambavyo timu ina perform?
Ndio. Ndio. Mimi sioni kwa sababu timu ujue ya kwa sababu gani?
Unaona inacheza sawa?
Ukimtem kocha na matatizo unatakiwa utupe sababu kwamba je, timu haitengenezi nafasi? Unajua kocha nafasi yani kazi yake ni kuitengeneza timu inayotengeneza nafasi. Na pengine sidhani kama nina takwimu za kutosha. Pengine kwenye hizi timu za ligi kuu kwa sasa hivi pengine Yanga ndio wanatengeneza nafasi nyingi sana. Sasa kocha kazi yake ni kutengeneza timu inayotengeneza nafasi. Swala la kufunga sio swala la kocha tena. Yaani kocha hawezi kumchukua Dube akamwambia ingiza golini. Yeye anatengeneza mifumo ambayo inafanya watu watengeneze nafasi. Tukiangalia jana kwa mfano, kama ulikuwa unaangalia mpira. Je, nafasi zilitengenezwa? Yaani hakukuwa na kosa kosa kwa sababu kuna mpira ilikuwa inapigwa cross inampita mtu nyuma. Sasa kocha ndio amewaambia kwamba wewe Edmund John au wewe Pacome ipiga nyuma ya mchezaji.
Au Eboeli mipira au ukasimame katikati ya mabeki.
Yaani ndio kocha anaelekeza hivyo. Kwa sababu ukimtem kocha sema je, timu haitengenezi nafasi? Kocha kazi yake ni kutengeneza mifumo ambayo nafasi zipatikane nyingi.
Kasuga.
Swala la kucreate goli sio la kocha.
Meja, of course wewe ni mtu wa football na umesoma coaching.
Naam. Naam.
Nimekuuliza swali moja kwamba Yanga hii inavyo perform, Yanga hii inavyocheza ya msimu huu, ukisema uzipe asilimia msimu uliopita na msimu huu, kila yani kwenye ile 100 ile umgawie ya msimu huu uipe labda 50, ya msimu uliopita 50, au hii uipe 10, ile uipe 90, kwenye asilimia zako 100 in terms of performance ya msimu uliopita na hii ambako mpaka umeiona hivi sasa, unaweza ukagawaje?
Ndio. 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 Ya msimu uliopita ilikuwa na kasi zaidi ya hii. Yaani labda kama mtu anazungumza kwenye kasi. Yaani kwamba wale wa mwanzo walikuwa na kasi.
Entertainment, kwa maana mpira wa kuvutia, hata kama goli litapatikana dakika ya 70,
Entertainment ya
Kasuga.
lakini unakuwa una
iliyopita ilikuwa na entertainment. Na ndio maana watu sio kwamba walalamiki kwamba kama hati hawana akili. Mimi siwezi kuwalaumu mtu kwa sababu wana hoja.
kwa hiyo wana hoja.
Yaani hoja kwa sababu kwa nayo.
Kasuga, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa nini mimi mwaka jana baada niliposikia Aucho kaachwa nilipiga kelele sana?
Hoja wanayo.
Mimi sio Yanga.
Sasa unapiga kelele kwa Aucho, angalia huyu nini sasa?
Tulia basi kwanza. Tulia, mbona mwacho amezungumza ndugu yangu.
Sasa bado sijamaliza mimi.
Au unataka mimi niingilie?
Mimi sijamaliza bado.
Umeona bana? Yule alikuwa anaitwa doctor afu anaitwa teacher.
Mbona ulikuwa usemi hapo?
Yaani yule alikuwa kazi yake ni daktari alafu vile alikuwa anafundisha akiwa uwanjani.
Yaani mpaka aondoke ndio amekuwa teacher. Sasa hivi yuko Singida ndio amekuwa teacher.
Kitendo cha kumtoa yule ndo Yanga ilipovurugika mazima. Mimi naomba ni kweli.
Na bado imevurugika na inakufunga.
Yanga wata struggle sana. Na kujua, tulia basi.
Sasa ikikaa vizuri inakuwaje?
Na mbaya zaidi ni kwamba Yanga baada ya kutoka Aucho nikakataa tena walipomleta yule mchezaji wao. Kama unakumbuka nani manager. Nikamwambia huyu mchezaji waliomleta.
Mchezaji wao yupi?
Mchezaji waliomleta.
Nani sasa?
Mwani Musa Balakonte.
Ya.
Azizi si huyu hapa anakiwasha?
Mimi nikamwambiaje huyu mtu amefeli mechi ya Dar es Salaam na kule tena na Simba na alikuwa mchochoro na mechi zote walijifunza kufunga kwenye hiyo timu
Azizi Andambwile.
Ndio nini?
Access Nio nale. Access Nio wa Tunisia. Watu wanajifunza kufunga pale. Kila mtu kwa afunge kwa anafunga pale. Nikamwambia unamleta Yanga hawezi kuperform. Wachezaji hawa wawili nimewakataa. Ndio maana leo anaonekana yule jamaa.
Mchungaji kwenye mic.
Ndio maana leo anaonekana yule jamaa yule anaitwa Abuya sio nani na huyu Duke Azizi anaonekana anang'aa kutokana nini?
Duke.
Yeye ndio anaonekana nafuu kuliko huyo aliyesajiliwa.
Sasa mchungaji,
Kwa hiyo Yanga amepoteza vitu hivi.
Sasa hiyo hoja ndio nini sasa?
Tulia, nakuja. Injini namba 6 ya Afrika.
mimi nikuulize swali.
Yeah.
Matokeo haya ya Yanga na namna ambavyo unaona Yanga wanacheza,
Yeah. Ndio.
Leo inamuuma Yanga haichezi vizuri.
na nyie mna changamoto zenu huko.
Yeah.
Maana na nyie
Hawana changamoto.
Leo tunazungumzia mambo ya Yanga.
Hawana changamoto.
Leo hapa tunazungumzia mambo ya Yanga.
ndio nasema na nyie mna changamoto zenu.
Haya, sasa kule tusiende tunazungumzia mambo ya Yanga.
Sisi tukicheza vibaya wanaumia hawa nguvu mbili.
Matokeo ya jana ya Yanga ya kudondosha alama kwenu Simba, unadhani ana faida kwa kiwango gani kwenye harakati hizi?
Kwanza faida kubwa ni kwamba anaonekana kwamba tayari ubingwa shagana nayo. Nitakupa sababu. Ubingwa wetu kwa timu zilizojiandaa mwaka huu, Azam, Singida, Simba, kwa jinsi zilivyojiandaa mwaka huu, ukipoteza pointi moja kwa hali ya sasa hivi, kuchukua ubingwa inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo Yanga sasa atalazimika sasa ama afidie kwa mtu yeyote kati ya watu wangapi? Hawa watu watatu.
Nyambo nyinyi sasa kufikiria kwa kweli.
Tulia basi kwanza, mbona kuna matatizo? Afidie kwa watu hawa watatu. Mpaka sasa hivi nafasi ya kumpa Yanga kuchukua ubingwa ni shughuli. Mpaka asubiria hao wafungwe na wao.
Sasa Simba si wanatupa sisi ubingwa.
Hawa watoe sare.
Lakini mchungaji ni mapema.
Sasa ngoja nikwambie, Yanga unajua nakuja mimi usiniongea kwangu, mimi tunasemea ila la jana.
Wewe mwenyewe bado hujaseto.
Yuko tunasema ila jana.
Kwa sababu na Yesu ndo ana kwako.
Haya kwangu ni kesho utaniambia. Mimi nazungumza ya jana. Mimi nikwambia hivi, Yanga watamkumbuka sana Aucho. Aucho watamkumbuka na mimi nahisi dirisha dogo anarudi. Dirisha dogo leo anarudi Aucho na mtu mwingine ambao Yanga wamempoteza. Na sijui sababu ni nini. Hivi Yanga ni Aucho, Yanga yenye Chama. Chama angalia mambo ambayo anafanya huku nani? Huku Singida. Mpaka sisi anatoa, mpaka magoli anafunga.
Mchungaji.
Yaani leo una Chama umemtoa dokta, hapo umemtoa Aziz Ki, hapo unataka eti Yanga achukue ubingwa.
Na bado nakufunga.
Utakuwa ubingwa wa ajabu huo.
Ebana
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
wakati ebana mchungaji, tutakuja tuna game yako ya Simba.
Kwa kumalizia, kwa kumalizia.
Ebana, namna ambavyo mazingira yamekaa, Nabii Meja amesema kwamba wanaolalamika wana hoja, lakini yeye haoni tofauti kwa sababu nafasi zinatengenezwa. Sasa kile ambacho kimetokea jana pale katika uwanja wa Sokoine, mashabiki kuzungumza kuhusiana na kocha Ally Kamwe pia aliweza kuzungumzia kile ambacho kimeonekana na akaweka wazi kwamba kama kuna hatua itafika ya kufanya maamuzi juu ya jambo hilo, basi tathmini itafanyika na maamuzi yanayohitajika yatafanyika.
Tumewasikia mashabiki wakiwa wanaimba hizo nyimbo, tumewasikia mashabiki wakiwa wanapiga hizo kelele, lakini uongozi wa Young Africans bado upo kwenye mchakato wake wa tathmini. Ikihitajika maamuzi kufanyika yatafanyika, lakini so far bado tunarudi kwenye meza ya tathmini kuangalia wapi tulipo na wapi tunataka kwenda, na kila mtu atafanya pati yake. Mashabiki wanafanya pati yao, uongozi unafanya pati yake, wachezaji wanafanya pati yao na benchi wanafanya pati yake. Kila mtu ana pati yake, wala tusiwe na haraka.
Bana, huyo ni Ally Kamwe akiweka wazi ya kwamba wamewasikia. Kwa hiyo Young Africans na utaratibu wake, tathmini itafanyika ili kuweza kuona namna ambavyo mambo yatakaa.
Kasugu, pressure imekuwa kubwa sana. Hata kama wewe ungekuwa kwenye uongozi wa Yanga utatamani kufanya maamuzi ambayo mashabiki wanataka, kwa sababu wao ndio walaji. Kinachotokea maana yake usipofanya maamuzi yanayowapendeza wao, wanaweza kukususia timu. Umeona juzi tumeenda kucheza mechi ya Champions League, unakuta mashabiki wamekuwa wachache sana. Kwa hiyo kuna wakati uongozi unatakiwa ufanye mambo kama ambavyo mashabiki wanataka. Yaani haina, umeelewa?
Meja kagusia kitu kizuri hapo. Kwa sababu gani? Sisi tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Wao ndio walaji.
Umeona? Tumekosa ubingwa na tumefungwa na Yanga mara zote. Na uwanjani tumejaa, tumenunua jezi. Sasa niambie Yanga makombe wanayo, wamefunga Simba. Lakini juzi kwenda uwanjani hakuna watu.
Kila timu ina tabia zake. Kila timu ina tabia zake.
Hakuna watu.
Kwa hiyo Kasuga ni kwamba hiki kilichofikia hapa, maana mpaka unafikia mashabiki wanaamua kupaza sauti, maana tayari wamechoka.
Hawana tofauti na sisi.
Na mtu akikuchoka hata ukiwa unacheza kwenye tope atakwambia unamtupia vumbi. Si umeelewa? Yaani kwa kifupi huyu kocha kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga yani wamemchukia tu bila kuangalia wakati mwingine factors za undani zaidi.
Tukumfukuza tu.
Kwa hiyo uongozi wa Yanga siwezi kuusemea, lakini najua wenyewe unajua utafanyaje ili.
Abaki.